Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji katika Kristo. Narudia, ni mimi Mtume Meshack, nakuja kufundisha zaidi, nakuja kuelewesha zaidi, nakuja kukomazisha imani yako zaidi. Naleta somo lingine katika, itakuwa ni vipengele vitatu vya hizi somo. Somo hizi zinaletewa na Roho. Sasa inaweza kuwa ni vigumu kwa watu kuelewa, lakini mwanafunzi bora ni bora kwanza unyenyekee, au ni bora kwanza ukae kimya usikie kama mwalimu atasema nini. Kuna shabaha kubwa ya hizi somo. Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye ambaye analeta somo hizi. Zinalenga nini? Somo hizi zinalenga watu ambao wako katika neno la Mungu, yaani watu ambao wanasoma sana maandiko matakatifu. Kuna hasara kubwa sana ya kusoma maandiko matakatifu. A, utafaidika na utamjua Mungu. B, utamchukia Mungu. Hiyo ndiyo hasara, faida na hasara ya kusoma maandiko matakatifu, kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu kuna baadhi ya vitu ambavyo hautaelewa, na ni kitu ambacho wengi wana maswali kuhusu Mungu, mara nyingi swali zao huwa zinatokea ndani ya Biblia. Unakuta mtu anauliza, hapa Mungu amemaanisha nini hapa Mungu? Na hata kama ni jambo ambalo liko wazi. Sasa kwa watumishi wa Mungu ambaye wamepokea roho ya upambanuzi au roho ya ufunuo, wakati wamepokea ufunuo kuhusu neno fulani kwenye maandiko, kwa sababu neno moja kwenye maandiko matakatifu inaweza kuwa ina maufunuo hata mabilioni na mabilioni, lakini ina maana yake moja ambayo ni maana yake ya usahihi. Yaani, oh, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini tena Yesu Kristo ana maana yake nyingine zaidi katika ufunuo. Yeye tena ni Mungu, yeye tena ni mkombozi, yeye tena ni Baba, yeye tena ni mtetezi, yeye tena ni mponyaji. Yaani kitu kimoja kwenye maandiko matakatifu kinaweza kuwa kinaombe. Sasa hasara kubwa ya wakati hauna kiongozi, wakati hauna mtu ambaye anakuelewesha, kama hakupokea neema ya Mungu mwenyewe kufundisha, ni mambo ambayo ni magumu sana kuelewa. Sasa kwenye Biblia kuna sehemu ambazo tunaona kama vile Mungu amedanganya. Kwenye Biblia tuna sehemu ambazo tunaona kama vile Mungu ni mjinga. Kwenye Biblia tutaona kama vile kwenye sehemu ambazo Mungu anaonekana kama vile ni mnafiki. Ni mambo ambayo yanatokea sana kwenye Biblia. Na lengo ya somo hizi ni kuwaepusha nyinyi, kwa sababu ukidondoka kwenye kitundu kuona kama Mungu ni muongo, basi hapo umeanza kumpoteza Mungu. Ukidondoka kwenye kitundu unaweza kumuona kama Mungu ni mjinga, basi unaweza kumpoteza Mungu. Ukidondoka kwenye kitundu unaweza kuona kama vile Mungu ni mnafiki. Praise the God. Hapo umeanza kumpoteza Mungu, kwa sababu Mungu sio muongo, Mungu sio mpumbavu, na Mungu sio mnafiki. Na ndio lengo ya somo hizi. Sasa lengo ya somo hizi, kwenye somo letu la uongo wa Mungu, ninaelewesha kwa nini Mungu anaweza kaonekana ni muongo lakini sio muongo. Yaani kwenye macho ya kimwili amedanganya kabisa, lakini kwenye macho ya kiroho imetimia rasmi. Oh, kadreba, Mungu pokea sifa na utukufu. Kwa mwanadamu ambaye ni mchanga kiroho, na watu wengi wanaanguka kwenye njia ya imani, kwenye njia hii wanategemea Mungu atawaponya kupitia neno la unabii, lakini kama Mungu hakuwaponya, wanaanza kutukana Mungu, wanamgeuka Mungu. Setendерgo. Yamesema Mungu hapo amedanganya, huyu ni Mungu wa uongo. Setri. Ninaelewesha kwa nini Mungu, isipokuwa kwa mwanadamu anaweza kaonekana kama ni muongo, anaweza kuonekana ni Mungu wenye uongo, lakini Mungu anaendelea kueleweka, Mungu anaendelea kudhibitisha. Mungu si prim, sio mdeni kwa mwanadamu. Ni somo ambalo itakuwa ngumu sana kwa wengine kuelewa, lakini ambao watanyenyekea na kuweka mawazo yao kwenye somo wataelewa vizuri. Na somo hili sasa kwa upumbavu wa Mungu tutaendelea tutagusia sasa ingine kipengele cha pili ambacho kinaweza kukusumbua wakati umeingia katika neno la Mungu. Kuna sehemu, kuna mahabari za Biblia ambazo utaona kabisa kwa nini Mungu ameachia jambo kama hili la ujinga litokee. Kuna sehemu kabisa kwenye Biblia ambazo utaona kabisa kwa nini Mungu anaongea kwenye njia hii, njia ambayo isiyoeleweka. Praise the God. Hallelujah. Wewe Mtume Meshack umemuita Mungu mpumbavu. Tutasoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 25. Inasema ya kwamba kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima zaidi kuliko hekima ya wanadamu, nao udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko nguvu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upumbavu wake ye Bwana majeshi una hekima kubwa sana kuliko hekima yetu sisi. Yani ulimwengu mzima ujichange pamoja, kuanzia wewe, mimi, nchi zingine zote, ziwe makabila gani, wachukue wale watu wenye akili, wenye IQ kubwa, wawachanganye akili yao, waende kujipima sasa na upumbavu wa Mungu. Yaani upumbavu wa Mungu, bado Mungu akingali na hekima nyingi sana kuzidi hao. Yaani ni mfano kumaanisha kwamba Mungu hata kitu ambacho yeye anakifanya ambacho hakina yani kwenye macho ya mwanadamu hakina maana yoyote ile, kina umuhimu mkubwa. Watu wanaweza wakajiuliza, kwa nini Mungu ameumba sisimizi? Lakini sisimizi ina kazi kubwa sana hapa chini ya jua. Watu wanaweza wakajiuliza, kwa nini Mungu ameumba mbu? Mbu tusumbue sumbue tu, lakini mbu una kazi kubwa sana. Yani kitu kama haka ka ujinga, ka upumbavu. Kwa nini Mungu ameumba kitu kama haka? Lakini hako kitu hako kana umuhimu mkubwa, kana hekima kubwa. Kwanza tafakari, kana hekima ya kuishi, kana hekima ya kunyonya damu kambu, kana hekima ya kunyonya damu, kana kusumbua wewe mtu lukubwa, ila kambu kana kusumbua, kambu kana kunyonya damu, kambu kanaambukiza ugonjwa, kana kupa malaria, kana kupa homa, kana kupa mafua. Sasa wewe ambaye unaweza kusema eti ya kwamba kakitu kama haka kaujinga, kwa nini kwa kitu kaujinga kana kusumbua sana mpaka watu Afrika wametutengenezea manestis na wazungu, wametutengenezea madawa, wametutengenezea manini, lakini isipokuwa hivi bukingali bumambu bukingali bunauma watu. Na hata hapa Marekani kuna mbu, lakini mbu huko ndani, mbu huaga huko nje. Na hata hapa kote kuna mbu. Ukikaa nje utaumiwa na mbu. Sasa vitu kama huu udogo budogo, isipokuwa ni vitu kama vile ambavyo vinaonekana kama ni upumbavu, ni kama vile ni vitu vya ujinga ujinga. Kwa nini bunaendelea kutusumbua sasa? Na hekima yetu yote sisi ambao tunabuita vitu ni ujinga, bunaendelea kutusumbua tu. Yaani upumbavu wa Mungu ni ukubwa sana kuliko hekima ya mwanadamu. Hiyo ndio neno letu la leo. Ninaendelea ninashikilizia zaidi. Wakati unasoma neno la Mungu, tarajia mambo kama haya. Tarajia kuona kama vile Mungu amedanganya. Tarajia kuona kama vile Mungu ni mjinga. Tarajia kuona kama vile Mungu ni mnafiki. Lakini isipokuwa unaweza kutarajia hivyo. Unapaswa unyenyekee, unapaswa ujishushe, unapaswa uchukue muda wako wa kukagua vizuri, wa kuelewa zaidi, kwa sababu hauwezi ukaelewa mambo ya kiroho pasipo roho. Oh, kadre pa. Bwana akasema Eliya atakuja. Watu wengi unakuta anasema yule alikuwa Eliya kwa sababu Eliya hakufariki, Eliya amerudia tena kwenye tumbo na akazola mara pili. Huyo ni upumbavu mtupu. Eliya amehifadhiwa na Mungu. Lakini yule aliyezaliwa alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Alizaliwa sasa ana ule roho wa Eliya, yani ule utendakazi wa Eliya uko ndani ya ule mtoto Yohana. Yaani kuna mambo mengine ukiyachukulia kwenye njia ya direct utapotea. Inakupaswa uyachukulie kwenye njia ya direct, lakini kwenye njia ya kiroho. Direct lakini huko mroho. Ukichukulia direct kimwili utapotea. Hizi ni somo nzito ambazo zinahusika sana na watumishi wa Mungu, watu ambao wana hamu ya kumjua Mungu. Kuna vyakula ambavyo ni maziwa na kuna vyakula ambavyo ni solid food, yani ugali. Huyu ni ugali huyu ambaye ninawaletea hapa. Oh Yesu Kristo niwezeshe. Tutasoma tena sasa Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 18. Inasema kwamba kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yaani kwetu sisi ambao tumeokolewa na Bwana majeshi kupitia ule msalaba, yaani ule msalaba una uzito kwetu. Oh, tender God. Na hata hapa niko hapa ninaongea na kamera, hamuna mtu humu. Naonekana kama mpumbavu. Ninajiongelesha mwenyewe, ninaongea na kamera. Hapa ni kamera, hapa nina lumeza, na hapa nina maandiko matakatifu, na hapa kuna vimataa. Ni kama ninajiongelesha mwenyewe, ni kama vile mimi ni mpumbavu. Lakini sasa Mungu anatumika vitu vikubwa kupitia huyu upumbavu hapa. Mungu anatumika vitu vikubwa kupitia huyu ujinga hapa. Oh, kadri padre ka. Kuje mtu huko ambaye haelewi mambo kama haya, ataniita mimi mjinga. Kuje mtu huko ambaye anaona ninanena kwa lugha, hao tandara sandara, atacheka. Na wengi wengi sana huwa wanasambaratisha mavideo za Mtume Meshaki ananena kwa lugha au anatabiri, na wanacheka wanacheka wanacheka. Kutokuelewa, yani kwao ni upuuzi, kwao ni upumbavu, lakini upumbavu wa Mungu una hekima nyingi sana kuliko hekima ya mwanadamu. Oh, haleluya, haleluya. Sebrim.
Oh, metrasi. Oh Bwana niwezeshe zaidi. Ninakusifu kimbilio wa vita. Somo hizi zimetoka kwa Roho. Utakaposhikilia somo hizi, utakaposhikilia maneno ambayo Bwana anaendelea kufundisha kupitia mdomo wangu, hakika itakusaidia sana ndani ya maisha yako. Bopreti, ndani ya kumtafuta Mungu hakutakosa mambo kadhaa ambayo yatakuchanganya akili. Ninawahimiza hiki upate kuelewa silaha kubwa ya kupingana na mambo hayo, au silaha kubwa ya kuweza mambo hayo ambayo yanaweza kukuweka kinyume na Mungu. Wakati nimeanza kumtafuta Mungu, nilikuwa ninashindwa sana kuelewa uungu wa Yesu Kristo wa Nazareth. Nimesomea teolojia kwa miezi kadhaa, pia nimesoma Biblia sana, lakini isipokuwa wanateolojia walikuwa wakifundishwa ya utatu takatifu, ilikuwa ni jambo ambalo lisiloeleweka. Na hata ukifuatilia maushuhuda ya watu ambao walisikia sauti ya Mungu, kuna ushuhuda ambaye kuna baba fulani, unajua wakati alikuwa kingali kijana, yeye alikuwa ni Muislamu lakini akafunga kifungo, akamuuliza Mungu kuhusu dini ipi ni ya kweli. Mungu akamjibu ya kwamba Ukristo ni dini yake. Lakini akafunga kifungo sasa amuulize Yesu kama Yesu naye ni Mungu. Sauti tena ikarudia, lakini sauti ya Yesu ilikuwa ni sauti ya Mungu. Alafu yeye alikosea sehemu moja, akasema ya kwamba ndio maana utatu takatifu ni jambo ambalo ninaliamini kwa sababu sauti ambayo ilikuwa ni ya Yesu tena ndio ilikuwa sauti ya Mungu mwenyewe. Na ndio kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Sauti ya Mungu ni Yesu Kristo wa Nazareth. Sauti yake ni ile ile, haijawahi kubadilika. Ndio maana si melatras. Ndio maana Yesu Kristo alisemaga kwamba ila Ibrahimu aliona siku yangu na akafurahi. Yaani alikuwa ni Yesu ndiye ambaye alimbariki Ibrahimu na mtoto Isaka. Alikuwa ni Yesu Kristo ndiye ambaye alithibitisha yale yote. Sasa katika ule wakati wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa anamuona pia Yesu Kristo. Sasa ule alikuwa ni Yesu, yani Mungu Roho anachukua umbili za kibinadamu. Alikuwa anachukua umbili za kibinadamu, na ndio maana kuna sehemu pia kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu anaingia kwenye bustani la Eden, alikuwa anamtembelea Adam, alikuwa anamtembelea Eva, lakini alikuwa anachukua maumbili za kibinadamu ili Adam aongee na yeye kama baba. Alikuwa anachukua umbili ya baba, anakuja kuongea na wanawe. Anakuja kuongea na wanawe. Lakini sasa umbili ambaye Mungu hasa amechukua rasmi, umbili yake ya milele, ndiye ule mwana aliyezaliwa kupitia tumbo ya Bikira Maria. Ule ndio sasa umbili ya Mungu ambaye itaishi milele na milele. Umbili zingine, umbili ya Mungu ambaye alichukua akapigana na Israeli au Yakobo. Kama unatambua habari ya kwamba Israeli alipigana na Mungu, na Biblia inasema kabisa alipigana na Mungu. Isipokuwa Hosea inakuja kusema kwamba alipigana na malaika. Na huyo ndio tofauti mkubwa sasa wa malaika na Mungu. Mungu wakati anachukua umbili anaitwa malaika Tresendrego. Ndio tena kuna malaika. Yaani kuna malaika, lakini Mungu naye pia anaweza akachukua umbili ya malaika. Malaika inamaanisha mjumbe tu. Yaani Mungu anaweza akawa mjumbe wake mwenyewe. Sio eti Yakobo alipigana na Mikaeli au Gabrieli au Rafaeli au Nasieli. Yakobo alipigana kabisa na Mungu kwenye umbili yake ya kiumalaika. Kama vile vile tena Yakobo alimtokea, Bwana niwezeshe. Mungu alimtokea pia Musa kwenye kile kijiti kwenye umbili ya malaika. Lakini sauti ilipotoka ilikuwa ni sauti ya Bwana wa majeshi. Sasa je, ni malaika au ni Mungu? Yaani ule ni Mungu, lakini kwa sababu amekuja kwenye njia ya ujumbe, pale anachukua umbili ya malaika, lakini akingali ni Mungu ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani upumbavu wa Mungu tunaweza kuona mambo mengi kama ni ujinga mtupu. Hakika, hakika. Nikitafakari jambo kama hili, nitarudilia tena. Kwenye njia ya kibinadamu nitajihisi kama mimi ni mpumbavu. Niko hapa ninajiongelesha mwenyewe. Niko hapa ninaongea na kikamera, ninaangalia kamera, kwenye jicho la kamera ninaongea na yaani kama vile ni mambo ambayo hayaeleweki, lakini Mungu yuko ndani hapa. Ya, lakini Mungu yuko mahali hapa. Lakini Mungu ananiwezesha. Praise the God. Malaika wa Bwana wako mahali hapa. Wanalisha pamoja na mimi. Wanafundisha pamoja na mimi. Haleluya. Maneno haya yanaweza yakakujenga zaidi. Tena maneno haya Yanaweza yakakupunguza imani zaidi. Ambao wanapunguka imani kwenye njia kama hii ni watu ambao wanaanza kuona Mungu kama vile ni sasa Mungu yani ni mnafiki. Mungu sasa yani ni mnafiki. Kama Mungu alifanya yani ni mnafiki. Lakini itakuwa ni somo letu ambalo litafuatia baada. Nina deni ya somo tatu. Nikimaliza somo ninarudia tena sasa kwenye somo zingine za kawaida. Tuende sasa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wake wa 51 hadi 56. Neno la Bwana linasema ya kwamba mimi ni mkate wa uzima ule uliotoka mbinguni. Praise. Yesu anajiita yeye ni mkate. Mimi ni mkate wa uzima, nimetoka mbinguni. Mtu yeyote akiula mkate huu ataishi milele. Mkate huu ni mwili wangu ambao nitautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mtu ambaye ana akili yake timamu hakwambie mambo kama haya, utasema huyo mtu amechanganikiwa. Na ndio maana Wafarisayo walikuwa wakimfokea. Haiko sawa, huyo ana mapepo. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua sana ni aje huyu mtu ana mapepo lakini tena anaponya? Na aje mtu ana sound kama hana akili sawa, lakini mbona tena anafufua? Mbona unamheshimu? Yesu amejiita ni mkate. Ndipo Wayahudi wakaanza kuhojiana vikali wao kwa wao wakisema, mtu huyu awezaje kutupatia mwili wake tuule? Hivyo Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili na mwana wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Na wewe naye utakaposhindwa kula mwili wa Yesu Kristo na kukunywa damu yake, hautaurithi ufalme wa mbinguni. Maneno hayo nikiyasema kwenye mtu ambaye hajui Kristo, ujinga gani huyo? Upumbavu gani huyo? Tunywe damu ya mtu, tule mwili wa mtu. Na hii ndio tofauti mkubwa wa mpagani au kwa sababu tuna wapagani, tuna wachanga kiroho, tuna watu ambao wako kwenye neno kidogo na kwenye kiroho kidogo, na kuna watu ambao wameimarishwa katika mambo ya kiroho. Hapa ninaongea na wapagani rasmi, pia ninaongea oppress, pia ninaongea na wachanga kiroho, lakini ninajua masuala kama haya wapagani rasmi hawawezi wakaelewa. Kwa hiyo hapa ninaongea na wachanga kiroho, pia ninaongea na watu ambao katikati, kwa sababu watu ambao katikati ni watu ambao wameanza kusoma neno, wameanza kuelewa baadhi ya neno, wameanza kufundishwa hata wenyewe tu, wameanza kuguswa hata wenyewe, kujisukuma kwenye maombi, kujisukuma kwenye maandiko matakatifu. Lakini utafikia mambo kama haya. Utafikia mambo kama haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye njia ya upagani hapa Yesu anaongea mambo ya ujinga. Kwenye njia ya upagani hapa Yesu anaongea upumbavu. Wanaulizana eo kwa eo, ni aje huyu mtu hawa sio Mafarisayo, hawa ni Wayahudi. Sasa sio eti Mafarisayo tu, yani na wafuasi wake wote wanamgeuka. Na ndio maana ninajua hata hapa kwenye Mlima Ukweli kuna baadhi yenu pia mtanigeuka. Ni jambo la kawaida tu. Kuna baadhi yenu pia ambao mtakuja, mtapenda sana neno, lakini baada mkiona mnageuka. Mnageuka. Lakini ambao watashinda vita ni wale ambao isipokuwa kumesikilizwa, kulikuwa ni maneno ambayo haikuingia kwenye kichwa vizuri, isipokuwa kuna maneno ambayo imechanganya akili, nitashikilia, nitafika mpaka mwisho. Kuna watu ambao walikuwa wanapenda Mlima Ukweli, na kwenye Mlima Ukweli tunashiriki Jumamosi, lakini sio eti ya kwamba tunaimarisha watu kwenye Sabato. Sabato unaitumika mwenyewe na moyo wako. Unaweza kuwa kwa ndani ya wiki unaweza ukawa na Sabato hata 5 na Mungu ataonekana ndani ya hizo Sabato. Sabato ilikuwa ni mfano wa kuwa pamoja na Mungu, karibu na Mungu. Na ndio maana imeitwa ni makusanyiko ya utakatifu. Sabato ilikuwa tena ni jambo la kifungo. Mtu alikuwa ndani ya kifungo. Kila Jumamosi sisi hapa tunaga ndani ya kifungo. Na pia kila siku ya tano tunaga ndani ya kifungo.
Wakati niko ndani ya wito nilikuwa nafunga zote siku tatu, yani Jumapili, Jumamosi na hiyo siku ya tano. Sijui siku ya tano nini Kiswahili cha halali, lakini hiyo siku ya tano zote nilikuwa ndani ya kifungo. Na Mungu akajidhihirisha. Na siku ambayo Mungu amejidhihirisha kwangu ilikuwa ninajua ni siku ya 4 au ya siku ya 3 kama sikosei. Haikuwa Sabato. Na watu ambao wamesema wewe kwa sababu hautufundishi Sabato, wewe sio mtumishi wa Mungu. Mna panic. Kutokuelewa, kutokujua maandiko, mna panic. Mungu angalii siku ndani ya mwanadamu. Mungu anaangalia maisha ya mtu. Unaishi maisha namna gani? Ila nitahimiza watu tena, watu ambao wanapenda kuishika Sabato, muendelee kuishika Sabato, lakini hakikisha hasa munashika Sabato halali. Musile hiyo siku ya Sabato na musitembee tembee, mukae sehemu moja. Kama utakusanyika, mkusanyike kwa utaratibu, mkusanyike kwa kumsifu Mungu na kwa kuomba. Hiyo ndio ilikuwa ni Sabato, na kwa kusikiliza neno. Lakini sisi ambao tunaelewa Mungu kwenye njia ya ukubwa sana, kwenye njia isiyokuwa na mipaka. Mungu hana mipaka. Mungu hatumiki mpaka siku ya Sabato. Mungu hatumiki mpaka siku ya Jumamosi. Mungu anatumika kila siku. Kila siku Mungu anaponya. Kuna kijana mwingine kwa ujinga na kwa ubatili, yeye akaja kuandika kwamba siku ya tano, sijui kama ndio Ijumaa, sijui. Siku ya tano ndio siku ya Waislamu, siku nyingine ndio siku ya Wayahudi, na Jumamosi kama ndio siku ya wanani. Nikasema yani unasema huyu naye Muhammad naye ameumba siku. Yaani yeye naye ana siku yake. Yaani kuna watu ambao wanaelewa Mungu kwenye njia ya ujinga ujinga tu, kama vile hivi ni vya hawa na hivi ndio vya Mungu. Lakini kila siku ni ya Mungu. Yaani kuna kitu ambacho ibilisi hakuumba. Watu ndio wanatumia vitu ambavyo Mungu ameumba kwenye njia mbaya. Je, Mungu ndiye ameumba simu? Kupitia maarifa ya Mungu simu imetengenezwa, lakini wanadamu tunatumia simu kwenye njia mbaya. Mungu ndiye ambaye alitengeneza vazi la kwanza akaficha uchi wa Adamu na Eva. Lakini isipokuwa akatengeneza vazi la kuficha uchi, lakini la kujistiri, la kuficha uchi wao. Adamu na Eva vizao vyao. Sisi sasa watu wa kisasa tukaanza kubadilisha yale mavazi. Mara wanaacha tumbo wazi, mara wanaacha hiki wazi, mara wanaacha hiki. Tukaona kama vile kujificha ni ujinga. Nilikuwa kwenye Facebook nikasikiliza kuna kafie fulani kanaenda kana ubiri. Unajua watu ukipaka wanja hawataki kupendeza, eti Yesu hapendi upendeze. Yaani kupendeza ni mpaka upake wanja. Yaani kupendeza mpaka upake shadow. Yaani kupendeza mpaka uvae vimanywele vya wengine mtu. Yaani kuna watu ambao wanajiongoza ongoza kwenye njia ya kiroho, kwenye mambo ya ujinga ujinga tu, kushindwa kuelewa ya kwamba Mungu amekukamilisha jinsi ulivyo, amekukamilisha na upendo wake mkuu. Wewe kitu ambacho kimetengenezwa na mikono ya wanadamu, wewe naye eti unaonyesha Yesu. Alafu kafi yako anasema eti ninaonyesha Yesu, ninaonyesha Yesu kupitia uzuri wangu. Uzuri wako Yesu anajali na uzuri wako. Yesu ni mume wako wewe. Yaani kuna watu ni wana akili moja ya ujinga ujinga tu kwenye kazi ya Mungu. Mungu hawezi kumuelewa. Mungu hawezi ukamuelewa bila kujinyenyekeza, bila kuacha. Hacha. Hatua inachukuliwa siku ni siku, saa ni saa, dakika ni dakika, sekunde ni sekunde. Hatua inachukuliwa. Ukiwa mtu wa kusema ya kwamba nitachukua hatua mpaka hiki, hapo tayari umeshindwa. Mungu hatumiki hivyo. Tutamalizia neno letu. Hivyo Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili na mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, nao anao uzima wa milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Yaani ukinywa ile damu yake na ukila mwili wake, atafufua siku ya mwisho. Sasa wajinga wengine ungekuta mtu anakuja na kisu anamtunga Yesu, anakata mwili wake, anakunywa ile damu. Yaani kwa ujinga. Sasa ndio maana anasema upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu. Tresatra, una hekima nyingi sana. Mambo ambayo Mungu hapa anaongelea ni mambo makubwa, lakini watu wanashindwa kuelewa. Watu wamepayuka akili, watu wanashindwa kuelewa. Hey, sendra kamandre sai.
Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Haleluya. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Yeyote alaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yake. Mungu hapa anaongelea kuhusu Roho Mtakatifu. Yaani wakati umekula mwili wa Yesu Kristo Nazareti, yaani kumaanisha wakati umekubali maneno yake. Neno ndiye mwili wa Kristo. Yaani wakati umekubali neno la Mungu kwa ukamilifu, haleluya. Umekubali kabisa neno lile likuvike. Umekubali kabisa neno lake likutawale. Ushauri kwenu ndugu wapendwa, eleweni kitu hiki na ushikilia sana kitu hiki. Acheni urafiki na mambo ya dunia. Mungu sio rafiki na ulimwengu. Mungu sio rafiki na ibilisi. Acheni urafiki na mambo ya dunia. Kuna watu ambao wanapenda kumtumikia Mungu lakini ni warafiki na mambo ya dunia. Hauwezi kumtumikia Mungu kiasi hicho. Na unapomtumikia Mungu kiasi hicho, utafikia hatua Mungu amekunyang'anya miaka ya kuishi, usiendelee kuchafua hekalu lake. Utafikia hatua Mungu amekupiga magonjwa, usiendelee kuchafua hekalu lake. Sete tandreka. Chukia sana mambo ya dunia. Dunia na Mungu hawaendani. Dunia ni ibilisi. Dunia na Mungu hawaendani. Ninasema, nitarudia. Acha urafiki na mambo ya dunia. Kama wewe ni mtu ambaye unauzisha pombe, hauwezi kumpenda Mungu na unauzisha pombe. Kama wewe ni mtu ambaye unauzisha mavazi za kikahaba, unasema hii ni biashara, hauwezi ukawa karibu na Mungu kwenye njia hiyo. Nuru na giza hawajawahi kuwa rafiki. Ndiyo Mungu alitufundisha tuwe na upendo. Ndiyo Mungu alitufundisha kuwa na upendo. Unapoona makahaba, unapoona wazinzi, haimaanishi ya kwamba wachukie, bali nakupaswa kuwaombea, lakini haijamaanisha kwamba utahusika nao kwenye uzinzi wao. Na hata kama ufanye uzinzi wao, kuwa pamoja nao unajichafua na unajiweka najisi. Bwana atuhurumie sana. Upumbavu wa Mungu, ndugu wapendwa katika Kristo, hacha tumalizie huu prekadrikasa somo hili. Mimi ni mkate wa uzima uliotoka mbinguni. Yaani kuna mkate ambao ulitoka mbinguni. Mambo mengi ambayo Mungu anaweza akakuongelesha hayataeleweka. Mambo mengi ambayo Mungu anaweza akakwambia, na maana hasara kwa nyinyi ambao huwa mnatamani kusikia sauti ya Mungu. Na wakati unaomba karama ya Mungu, omba ya kwamba Mungu hasikupe viwango vya juu sana. Kwa sababu kuna neema ya kupewa viwango vya juu vya Mungu, alafu tena kuna neema ya kufundishwa na Mungu. Kuna watu ambao walipewa viwango vya juu na Bwana wa majeshi, lakini hawakupewa viwango vya juu vya kufundishwa na Mungu. Mtume Paulo ni mtu ambaye alipewa viwango vya juu vya kufundishwa na Mungu. Na ndio maana isipokuwa Timotheo alipokea, naye alikuwa na vipawa vya utendakazi, lakini ilimpaswa Paulo amfundishe Timotheo na vipawa vyake vyote. Alikuwa tayari hapa amekuwa mchungaji, naye ameanza kuhubiri, alikuwa ni mwinjilisti. Lakini isipokuwa yoyote, Paulo ameendelea kumfundisha Timotheo. Ni kwa sababu neema ambayo mtu anapokea ya utendakazi na neema ambayo mtu anapokea, haleluya, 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 ya kufundishwa na Mungu ni neema tofauti. Ndio maana tunaona watu wengi ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, unakuta amechanganyikiwa akili, unakuta yuko sawa tena, unakuta mtu alikuwa anaona mambo mengi sana hayuko sawa tena, kwa sababu Mungu hakumfundisha jinsi ya kujizuia. Mungu hakufundisha mambo ipi ya kusema na mambo ipi usiseme. Ndio maana wanahimiza pia watu sana hapa kwenye Elimu ya Ukweli. Sio kila maono ni ya kusema. Sio kila maono ni ya kusema. Huwa ninaona maono, mimi huwa ninaona maono kila siku. Mimi huwa ninaona vitu na huwa ninasikia sauti ya Mungu kila siku. Lakini sio kila siku nitaleta ujumbe. Leo Mungu ameniambia hiki na hiki. Nitasema wakati Mungu ameniambia niseme. Nitafunua maono ya wakati Mungu ameniambia nifunue maono. Na kuna muda mapepo yataanza kutambaa hapa. Ibilisi amefika hapa anataka aharibu uwepo. Lakini sitasema Ibilisi yuko hapa anataka aharibu uwepo. Ni hasara kubwa sana wakati umepokea viwango vya juu na haukufundishwa na Roho Mtakatifu. Omba sana Mungu awe pia mwalimu wako wakati unataka viwango vya juu. Utakaposhindwa kumwomba Mungu kuwa mwalimu, Utapewa viwango vya juu na viwango hivi vitakuwa mizigo kwako, utashindwa kuvishikilia. Watumishi wengi wameanguka kwenye wito kutokushikilia viwango ambavyo Mungu amewapa. Unapopewa viwango vya juu, utakuwa sasa itakupaswa ujiepushe na mambo mengi sana. Hola la drasa dragad. Hola la drasa dragad dragad. Oh man, hallelujah. Bwana ameniepusha na mambo mengi sana. Nikihesabu mambo ambayo nilikuwa ninayafanya zamani, sio eti wakati wa usanii, wakati wa ujambazi, wakati kabisa nimepokea wokovu, baada ya kupokea wokovu. Lakini mambo ambayo tu nimekuwa ninayafanya, Roho wa Bwana hawa tena ananiruhusu. Ni mambo mengi sana tu. Sasa kwenye njia ya chakula inaanza kuwa ni vigumu kwangu sana kula chakula. Mara nyingi vyakula vingi sana ni vyakula ambavyo vinaharibu uwepo. Sio eti vinakuharibu uwepo kwenye njia kubwa, yaani kwa sababu tu Mungu ameweka ile neema juu yangu ya kulinda uwepo wake ndani yangu. Haleluya. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Ile neema ya kulinda uwepo ananiepusha sana na vitu vingi sana. Ni neema wakati unaomba Mungu au mwalimu wako. Utakaposhindwa kumwomba Mungu kuwa mwalimu wako, anaweza akakupa vingi. Mungu ni Mungu ambaye anapana. Sio eti ya kwamba wewe kuzaliwa kuwa nabii, Mungu naye atakupa, anaweza kukupa karama ya unabii na ukaanza kutabiri. Lakini je, karama hiyo utajua kuitumia? Anaweza kukupa karama ya ufunuo, lakini mwisho ibilisi akaingia kati, ukaanza kuona kila mtu ni mchawi. Anaweza. Najua kijana ambaye alipokea jicho la Mungu, lakini yeye anaanza kuona kama kila mtu ni adui. Na vijana wenzake, huyu naye ni mchawi. Hata turudie kwenye kichwa cha somo letu. Upumbavu wa Mungu. Una akili nyingi sana kuliko hekima ya mwanadamu. Hata tujichange maelfu na maelfu wenye akili nyingi, tukingali wajinga tu kwa upumbavu wa Mungu. Hata tujichange kiasi gani. Kuna siku mimi Bwana majeshi akaniambia nivue viatu, nivae kanzu yangu na nichukue fimbo yangu ya utendakazi. Nikafanya hivyo mimi. Lakini alikuwa ananituma kwa jirani. Ni jirani ambaye niishi dakika karibuni hata 8. Bwana akaniambia nitatembea miguu wazi. Na hapa Marekani kutembea miguu wazi unaonekana kama kichaa. Na hata Afrika. Nina fimbo mikononi na nilikuwa nina begi hasa kwenye hiyo sachet, ndio nimekuwa ninaweka hemo kanzu yangu nyeupe. Nimekuja nalo sachet kama kichaa, kama mtu, kama wenda wazimu. Ninaenda, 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 ninaenda. Nikagonga kwake. Watoto wake wanafungua mlango, wanaona huyu mtu yuko sawa. Yaani kuna mambo mengine ya Mungu ambayo atayafanya kwa mwanadamu ni upumbavu, kwa mwanadamu ni ujinga, lakini ina uzito mkubwa sana ndani. Oh, presa mwanadamu, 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 mwanadamu. Etre sidra kalala. Chuja elimu, chuja elimu. Imeandikwa shikilia sana elimu, lakini chuja elimu yako, chuja elimu yako. Elimu yako isije kaniona mimi ni mjinga. Sepretetergo. Kwa kuwa hata mwanadamu anione mimi ni Mungu ni mjinga. Hekima yangu inaendelea kuwa ndani ya ujinga huu. Hidre hadre kasai. Hasara kwa wale walionikataa baada ya kupata elimu. Hasara kwa wale walionikataa baada ya kujua siri zingine. Hasara kwa wale walionikataa. Mepre. Ninakushukuru Yesu kwa sauti yako. Mungu, ninakushukuru kwa nguvu zako. Endelea kuwa na mimi Bwana wa majeshi. Haleluya. Hekima ya Mungu ni jambo ambalo halieleweki. Ukiniona katika ulimwengu wa roho gisi huwa ninacheza michezo ya mbinguni, utasema hawa ni waganga wa kienyeji, hawa ni hekima ya Mungu haieleweki. Na ndio maana Daudi alipomchezea Bwana wa majeshi, mavazi yake yameraruka, mavazi kuraruka hivi, akabaki uchi mfalme mzima. Mke wa Daudi akamkemea Daudi, kumkemea mpaka mke amefikia hatua kumkemea Daudi. Mfalme mzima unaweza kujaibisha kama hivyo, lakini Daudi ndani ya utukufu wa kujali amemtukuza Mungu. Kuna mambo ambayo mwanadamu unaweza kuyawekea aibu, eti huyu ni upumbavu, eti huyu ni ujinga, lakini kwa Mungu kumbe ni hekima kubwa sana kwa Mungu, kwa sababu ishara ya kumchezea Mungu bila kujali ni ishara ya kuonyesha ya kwamba haujali na ulimwengu huu na uko tayari kumchezea Mungu mbinguni. Oh, Teresa, Nitaweka vile jinsi tunavyomchezea Bwana majeshi na michezo ya mbinguni. Ni michezo kabisa ya kujiachia. Ni michezo kabisa kutokujali. Uko kwenye uwepo, resepre, moto umewaka ndani yako. Haleluya. Haleluya. Moto si. Na ndio maana unakuta nabii ri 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 anaonekana kama ni wenda wazimu. Kama anaenda wazimu. Anaonekana kama ni kama yuko sawa. Lakini muna nguvu ndani ya hiyo ri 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 ri. Unakuta nabii anaonekana kama yuko sawa akili, lakini ndani ya hiyo muna nguvu. Muna hekima nyingi sana ya Mungu. Kama usicheke ishara ya Mungu, kama usicheke au usiige roho, kama usiige roho, anaweza kaonekana roho kama vile anachekesha. Oh please, Mungu ni Mungu wa serious. Ndani ya hicho kicheko cha roho muna hekima nyingi sana. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, nimeingiaga wiki nzima ninaingia kwenye vicheko. Wakati tunaanza kuomba, ninashindwa kuzuia kicheko changu. Nimekuwa ninashindwa. Na nimeenda siku mbili au tatu mfululizo. Siku ya kwanza ndio imekuwa hasa. Siku ya kwanza kabisa nimeenda ninacheka, nikawa kama kichaa mpaka nikafikia hatua ninaanza kuwa na wasiwasi labda nimechanganyikiwa akili. Nikawa ninajiviringisha chini, ninaona kama mimi yani nikawa kujisi kama mimi ni katoto kadogo. Nikaanza kutumika ma sound za kitoto, nikaanza ninacheka kabisa. Lakini ndani ya hicho kicheko mulikuwa hekima ya Mungu. Haleluya. Ndani ya kicheko mulikuwa muna nguvu za Mungu. Ndani ya kicheko mulikuwa muna uwepo wa Mungu. Haleluya. Tre, te, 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 te. Upumbavu wa Mungu kwa mwanadamu unaweza kuonekana ni upumbavu, ni kwa sababu unaanza kuachia elimu ya kibinadamu ikuchukue akili. Unapochukua elimu ya kibinadamu utaanza kupinga kwamba Mungu hakuumba dunia hii. Unapochukua hekima ya kibinadamu utaanza kupinga miujiza. Utasema mambo mengine yanatokea tu. Unapochukua hekima ya kibinadamu utaanza kupinga kunena kwa lugha. Ndio maana wanateolojia wengi wanapinga kunena kwa lugha. Ni kwa sababu teolojia ni elimu ambayo imeanzishwa na wazungu. Sasa wazungu wanapofundisha mambo mara nyingi wanaepukana sana na mambo ya kiroho. Wanakuweka tu uelewe uungu. Teolojia ni study ya Mungu, yani kuelewa Mungu. Ni elimu ya kumuelewa Mungu. Sasa hauwezi ukamuelewa Mungu bila Mungu mwenyewe kukuelewesha Mungu kama ni nani. Ni jambo ambalo lisilowezekana. Upumbavu wa Bwana majeshi mopreteli halime. Hakika una akili nyingi. Uwe makini mwanadamu, uwe makini na elimu yako. Uwe makini na unavyotaka kumuelewa Mungu wako. Kama usisome neno na bado hujamuita Mungu akueleweshe. Kamwe mwanadamu usisome bado hujamuita Bwana majeshi akueleweshe. Kamwe usi Kamwe usifundishe na bado hujamuita Bwana akufundishe. Oh kapri. Rebri mate sale lai sale lai sale lai okadri samba dekalalandu kasai. Ole kwenu nyinyi, ole kwenu wanadamu, ole kwenu katika nyakati hizi za mwisho. Wengi wataanguka na wataanguka kwenye njia sepreteterego ya kutokufaidika, kwa kuwa wengi wataanguka kwa kufaidika kwao. Mali itakapoongezeka nao wataanguka, elimu itakapoongezeka nao wataanguka. Ole kwenu wanadamu, ole kwenu. Bwana, ninakushukuru kwa mjumbe wako, ninakuamini, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu Mwenyezi Mungu.
Elimu itakapoendelea kuongezeka hapa chini ya jua, na ndio jinsi watu wataendelea kuona kama vile Biblia ni ujinga mtupu. Watu wataendelea kuona kama vile Biblia haina maana yoyote. Watu wataendelea kuona Biblia kama haina nguvu. Watu wataendelea kuona kama manabii wanatabiri kwa mawazo yao. Sasa Padre God, ni wakati elimu ya wanadamu inaendelea kuongezeka. Bwana Yesu, ninaalika uwepo wako ndani ya msikilizaji, ninaalika uwepo wako Bwana udumu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ni upumbavu, eti huyu ni ujinga, lakini kwa Mungu kumbe ni hekima kubwa sana.